17. Baba.
Milambo tu ni kuwalamba.
Ni kuwalamba tu hata kama ni kwao. Tukuache kwanza weke mabegi au ndio unaondoka hivyo.
Mimi ndo naondoka hivyo. Yaani hapa kiatu safari na muziki.
Vipi lakini?
Fresh.
Kwema kabisa.
Amani imetawala mpaka inamwagika.
Hongereni sana, ushindi ugenini wa mabao mawili sio kinyonge. Mmeanza vizuri.
Of course sio mbaya. Hatujaridhika bado kwa sababu anayeridhika ameshapata. Sisi bado hatujapata, tunaendelea kupambana, tunahitaji kuendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba tuna secure nafasi yetu na kufikia malengo ambayo tumeweka msimu huu. Kwa hiyo juzi ilikuwa ni attempt ya kwanza baada ya maandalizi ya muda mrefu, baada ya mateso ya muda mrefu kwenye maandalizi ya msimu. Mechi ya kwanza imemalizika, alhamdulillah. Tunasubiria mechi ya pili, lakini sasa hivi focus yetu kubwa ni kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu dhidi ya Mbeya City tarehe 24. Tunawalika mashabiki waje waone wa timu yao ikiwa inakuja kucheza kwa mara ya kwanza tangu imesajiliwa, kwa sababu wameona tu kwenye TV, wanakuja kuona live, waje uwanjani Chamazi, lakini tarehe 28 waje kwa kishindo. Ila jambo moja la msingi, japo sio kwa umuhimu sana, tunamkumbusha Msigwa ana 10 mlio 10 mlio.
10 milioni.
Tulikubaliana tukasema jamani, sasa tukiweka 4 hapo si 20 hiyo, twende taratibu. Kwa hiyo we are really happy kwamba tumepata matokeo mazuri na tutaendelea kufanya kazi vizuri.
Hashim, kuna wale ambao wanabeza ushindani wa timu kutoka Sudani kule kusini, wakiamini wao bado wanajitafuta kisoka. Wewe ulikuwepo ndani, lakini pia hata nje ya uwanja, mwitikio wao, lakini pia ushindani wao ukoje?
Huwezi kuwa umejitafuta, huwezi kuwa umejitafuta ukawa unacheza Confederation Cup au Champions League. Yoyote ambaye anacheza kwenye hii mashindano ya design ile, maana yake anastahili kuwa pale. Na ukikutana naye hauhitaji kucheza kawaida eti kwa sababu labda pengine timu yake ilikuwa haijajipata hivyo. Haichagui adui, yani vita haichagui adui na vita haina rafiki. Kwa hiyo sisi ambaye tumepewa ndio huyo utakayemshughulikia. Hata wao kama wanaonea wivu wapande wao kitandani, tunaweza kuruka nao vizuri tu.
Waje wao kwenye timu ambazo zinawakilisha Tanzania, kwa maana Tanzania bara zote zimeanza kwa ushindi.
Wapande wao kitandani.
Nyinyi pekee mkipata ushindi wa bao mawili, Young Africans mabao matatu, Simba bao moja, Singida bao moja. Kwako wewe binafsi pia unadhani hivi sasa ushindani ama ile quality players Tanzania tunao wa kutosha kwenda kusumbua kwenye mashindano haya?
Of course tuna vikosi vizuri, timu zetu sasa hivi zinatumia pesa, mishahara mizuri, mabonus ya kutosha, sajili kubwa, technical bench. Imagine timu kama Azam FC na head of technical bench kama kocha Ibenge. Ni kocha mwenye profile kubwa, ni kocha ambaye analipwa hela nyingi sana pengine huko alikotoka. Haya hapa Tanzania hatuwezi kuya disclose, lakini ni makocha wa hadhi ya juu na wanastahili kuwepo hapo ambako wapo. Singida perfect, yani wamekuwa na wakati mzuri sana, namba ya watu ambao wameongeza ilikuwa superb sana. Kwangu mimi naamini miongoni mwa maeneo ambayo kimataifa bendera ya nchi itapeperushwa vizuri zaidi kwa msimu huu ni tunakocheza sisi Confederation Cup, Azam na Singida.
Okay.
Mwanzo si umeonekana display ya mpira imeonekana, timu zinacheza mpira na zinafunga magoli. That's it. Kwa hiyo tuendelee kupeana hope.
Lakini hata juzi kuna watu wamepata goli tatu.
Sawa, lakini si umeona, si wanasema bora kafa lakini mzigo umefika.
Na kwenye upande wa makocha Florent Ibenge ameanza safari yake vizuri. Wapo ambao walikuwa wanamkosoa kwamba anapokuja pengine timu ndio itamuangusha.
Acha kufananisha kocha wa mpira wa miguu na walimu wa kindergarten.
Okay.
Florent Ibenge ni miongoni mwa walimu wa hadhi ya juu sana Afrika. Nafikiri hata walimu wao huko wengine wanajua, mashabiki wao wanajua kwamba ni mwalimu wa aina gani. Hamjanisikia nikipiga makelele wala pang'ang'a sehemu yoyote, kwa sababu najua tuna timu ya aina gani, tunaitengeneza kwenda vipi. Ndio namna ambavyo tutaenda. Tutazungumza inapobidi kuzungumza, tutakemea inapobidi kukemea. We just do our thing, play football.
Mnajivunia kocha wenu.
Kila mtu ajivunie alichokuwa nacho. Sasa tena huko kwingine mpaka tuwapia haki ya Mungu, kocha wetu anajua mpira.
Kila mtu ajivunia alichokuwa nacho.
Kila mtu ajivunie alichokuwa nacho jamani. Mashabiki wa Azam FC wajitokeze kwa wingi. Tarehe 24 tunacheza mechi ya kwanza ya ligi, tarehe 28 tunacheza mechi ya marudiano dhidi ya Merreikh Bentiu. Tunawapongeza KMKM, mmesikia na wao wameshinda magoli 2-1 leo. Tuna imani mechi ya pili itakuwa nzuri dhidi ya AS4. Ikipendeza waje KMKM kwa sababu watakuwa vizuri zaidi. AS4 ni timu ya daraja la chini, pengine nusu ya hao ambao tumecheza nao huko.
Kwa ndo ile matamanio mengi ya Azam kwenda hatua ya makundi yanaonekana kuwa na matumaini makubwa.
Inshallah, kipenda Mwenyezi Mungu tunakwenda makundi.
Kocha wenu hajaanza kuulizwa Florent Ibenge, kuulizwa huduma yake.
Kuuliziwa
Mmeshuka wengi hapa leo, mmeshuka Singida, mmeshuka Simba, mmeshuka na nyinyi, lakini mnyama ndo ambaye hajashuka na kocha hapa.
na nani? Mwingine ana
Kwa kuna watu wanatupa tupa mishale huko mitandaoni kwamba pengine hata wa kwenu.
Sasa wewe bwana, kama umeshindwa kilo 2 10 utaweza?
Eh?
Kama umeshindwa kilo 2, 10 utaweza?
Sasa ndo Si pengine mtu anataka 10 ili azidi kuwa na quality kubwa.
Kama 2 zimekushinda, 10 utaweza?
Eh? Sasa hizo 10 si nzuri kwa watu ambao wanataka vitu vikubwa.
Nawashukuru jamani, waambie kama wanaweza waje.
Eh? Wakiweza waje.
Nawashukuru. Kama wanaweza kuhudumia nyumba ngumu ile. Mtoto mzuri anakaa ghorofa moja ile.
Ndio vitu mnaviweza Azam FC.
Peke yetu.
Sio shida zenu.
One and only in town. Piece moja tu.
Failasufi naye katoa neno hapa.
Alafu yule ni failasufi.
Na kaweka chuma ya kwanza.
Kuna watu wanasema failasufi. Ukisema failasufi unataja kitabu cha Nabii Ibrahim.
Naam.
Umenielewa eh? Lakini ukisema failasufi maana yake hariri laini, ndio yule.
Ndio.
Shughuli zake zile ndio vitu ambavyo tulikuwa tunafanyaga sisi. Kwa hiyo
Kaanza kuandikisha mabao CAF Confederation Cup.
una mashaka na uwezo wa Faisal kwenye hilo?
La. Neno moja kwa mtu yoyote yule ambaye unaamini anataka kusikiza neno lako.
Timu za Confederation tutawashangaza safari hii.
Asante.